Tena unaishi ndani ya moyo wangu.
Mpaka nawaza labda nyota yangu imefifia, aloita njema kufa kuzikana amekimbia. Resu haina maana, mara kutwa kucha nipo kama mfiwa. Nilipozama kujali upendo nilompatia. Hodi hodi mganga na
Haiwezekani.
Halo baba.
Mama Safina,
Abe.
nakuomba sana mwanangu unisikilize kwa umakini wa hali ya juu.
Sawa baba.
Hii siku ya leo sio sawa na siku zote. Sahili yuko kwenye hatari kubwa sana.
Eh?
Ninachokuomba, ondoka hapo nyumbani umwahi Sahili kabla hajaingia kona ya tatu kuingia shuleni.
Sawa baba.
Tena fanya haraka sana, usifanye masihara. Sahili yuko kwenye hatari, tena ni hatari kubwa sana. Alafu tutakuja kujutia tukifanya masihara.
Sawa baba, nimekuelewa.
Na kama utachelewa kufika hapo kwenye kona ya tatu, basi Sahili atapata pigo kubwa sana ambalo hatujalipata katika maisha yetu. Kwa hiyo nakuomba uwai haraka sana kabla hajafika. Wewe huo umeshafika hapo na unamchukua unarudi naye. Aidha uchague viwili kati ya kimoja, urudi naye nyumbani au endelee shuleni. Lakini mimi naona kwamba aendelee shuleni. Uwe makini sana mwanangu, nayo kuambia usifanye masihara. Sahili muda wote tutamkosa
Sawa, nimekuelewa babangu.
kutokana na hali ilivyo ninavyoiona huko. Mimi mwenyewe kwanza sasa hivi nafunga safari kuja huko mjini
Afadhali babangu uje.
sasa, lakini tekeleza agizo nilokupa haraka sana.
Sawa.
Hello, my fellow students.
Hello.
I'm going to talk about the differences between men and female, or women and men. Let's begin with biological differences. These are the physical and genetic differences which determine at birth. The fundamental biological distinctions lies on chromosomes, where females have two X chromosomes, XX, and men have one X chromosome and one Y chromosome, which means men have XY chromosomes. Second, women are born with high values compared to men, where their values start after puberty. For example, if you can take a woman, or if you can take a girl with a 20 years and a boy with a 20 years, the girl will be given high value compared to that man of the same age. Even at our homes, the instructions will be given to a girl with a 10 years rather than a man with a 15 years. The world believes that both women and men have the similar access and they have the same value. Where women have to be empowered, while men are expected to be physical strong and protective. By conclusion, both men and females are differ in biological aspects and social aspects. Besides these differences, both women and females have the similar access on the success of the society. Thank you.
Good. Wiki hii pamoja na wiki iliyopita zimekuwa ni wiki ngumu sana hapa shuleni kwetu, kulingana na aina ya matukio yaliyotokea, likiwemo tukio la msichana mwenzetu kufanyiwa udhalilishaji mkubwa sana, pia vile vile tukio la Ipsam kufariki aliyekuwa head girl. Na kwa mujibu wa vipimo, daktari amedhihirisha kabisa ya kwamba kifo cha Ipsam kimesababishwa na kuwekewa sumu. Hivyo uongozi wa shule unawahitaji watu wawili ambao ni head boy pamoja na Shemsa wakati huu kwa ajili ya mazungumzo zaidi. Then the rest of you head out in the class. Head boy and Shemsa, follow me.
Kuna uwezekano watu wakiwa kwenye mahusiano shuleni, alafu baadaye yale mahusiano yakaendelea na yakafika mbali?
Mahusiano namna gani?
Oh, ya kimapenzi namaanisha.
Ya, inawezekana. Nilishawahi kusikia hizo hadithi, baadhi ya watu walikutana tangu wakiwa shule, lakini baadaye ndo wakaenda kutengeneza familia.
Okay.
Yeah.
Sahil, hebu kubaliana na hii hali. Kubali kuwa hichi kilichotokea ndo kimetokea. Hakibadilishiki hata ukilia vipi. Mimi ni mgeni hapa shule, ila historia yako ninayo. Najua wewe ni kijana jasiri, mpambanaji, hivyo sitarajii kuona kwenye kitu kama hichi ukiwa mnyong'onyefu kiasi hicho. Watu wote hapa darasani wanaishi kwa kukutegemea, ikiwepo na mimi pia. Nakuamini, sitarajii kukiona hiki tena kwako.
Kuna wakati Mungu hutumia njia ngumu sana kutukumbusha, na hii ndio maana sahihi ya kuwa hakuna kitakachobaki milele. Si hii kwa sababu Ibtisamu amefariki. Naamini huko alipo atakuwa anaishi maisha mazuri sana, mazuri mno atakuwa anaishi, kwa maana Mungu huwa anakamilisha maandiko yake. Kila anaishi vizuri na wanadamu atamlipa pepo iliyo kubwa kabisa. Lakini maisha yangu bila Ibtisam ni sawa na nyumba iliyoezeliwa paa. Muda wote najihisi niko juani. Nakumbuka hadithi ya babu, alinihadithia zamani sana, wakati wa utani tu. Alisema watu wako chini, watu wamekwenda, watu wenye maana wameshazikwa, alisema babu. Na leo naamini watu wenye maana wote walishakufa. Maana kama ningeambiwa nichague nani abaki kuwa hai, kinywa changu kingetamka Ibtisam. Don't worry. Relax, Berina. Relax. Mimi niko.
Nakuamini, sitarajii kukuona hivi tena.
Mko sawa eh? Katika hivi siku za karibuni kuna matukio mawili makubwa yametokea katika shule yetu. Tukio la kwanza, kifo cha Ibtisam, lakini tukio la pili, kuna kitendo cha udhalilishaji kimetokea chooni. Sisi hatufahamu ni tukio gani na ni kitendo gani ambacho kimetokea huko chooni. Tunaanza na tukio la Ibtisam. Shemsa,
Okay.
wewe ulikuwa wa kwanza kuingia darasani. Baadaye imeonekana Ibtisam amekunywa kinywaji chenye sumu. Lakini kama wanafunzi mlimchukua Ibtisam pamoja na walimu, mulienda moja kwa moja mpaka hospitali. Lakini kwa bahati mbaya Ibtisam amefariki. Lakini wewe haukuonekana msibani kwake, na mara yako ya mwisho ilikuwa ni pale hospitali. Sasa sisi kwa kweli inatupa picha tofauti sana. Kwa nini wewe uwe wa kwanza kuingia darasani halafu aonekane kuna mtu amekunywa kinywaji hali ya kuwa wewe ndio wa kwanza? Na si hivyo tu, baada ya yule mtu kupelekwa hospitali, wewe ukaondoka nyumbani moja kwa moja, hata msibani kwake haujaja, na hata hapa shuleni hatujakuona tena. Hii inatupa picha halisi kwamba wewe unahusika kwa namna moja au nyingine. Sasa sifahamu wewe ndiyo uliyeweka sumu Au unajua aliyemwekea sumu?
Mimi nina sababu tofauti ambayo ilikuwa inanifanya nisihudhurie shule kwa wakati hapo nyuma, na sio kifo cha Ibtisam, kwa sababu hilo tukio mnaloliongelea lililotokea chooni, mimi ndio niliyotendewa.
Tukio gani?
Nilibakwa.
Ni nani huyo aliyekubaka?
Ni head boy akishirikiana na rafiki yake Ernest.
Kwa ukubwa hilo tukio, kwa nini usiseme mapema na ukakaa kimya?
Mimi ni msichana ambaye anatengeneza karia yangu. Sikutamani katika historia ya maisha yangu iandikwe na hilo tukio. Ndio maana nilitamani nikae kimya, asijue mtu yoyote zaidi yangu mimi, waliohusika na Mungu wangu. Japokuwa kwa sasa imeshindikana tena.
Kanitie Ernest.
Ernest, unaitwa ofisini.
Ernest,
Naam.
umeshirikiana na head boy kumbaka Shemsa.
Hapana saa, sifahamu kuhusu hilo.
Head boy, umeshirikiana na rafiki yako kumbaka Shemsa.
Hapana sana, sijafanya hivyo.
Siku hiyo hiyo aliyobakwa Shemsa, nauli ukuonekana tena shule. Na wakati nilisema usiondoke bila kupata gate pass kwangu. Kwa nini utoroke shule? Na kwa nini ID yako ikutwe kwenye vyoo vya wasichana?
Madam, taarifa yangu kuhusu hiyo siku tayari nilishaiwasilisha kwako. Hiyo siku mimi nilipoteza wallet, madam. Mimi sifahamu chochote. Ninachokifahamu tu kwamba nilipoteza wallet. Kwa hiyo nilikuwa tu ninaitafuta wallet yangu. Hakuna kingine, madam.
Unajifanya ni mjanja sana eh? Head boy, wewe bado ni mtoto mdogo sana. Hauna hata uwezo wa chembe ya kutudanganya sisi. Yaani unayaunganisha matukio kwa ajili ya kujibu tu. Naomba nisikilize. Kitendo ambacho umekifanya wewe na rafiki yako katika shule yetu ni kitendo ambacho hatuwezi kukivumilia. Na sio shuleni tu, katika nchi yetu Tanzania na nje ya nchi. Hakuna sehemu yote unaweza kuvumilia vitendo vya ubakaji. Sasa basi, kuanzia leo tunakutoa cheo ulichokuwa nacho cha uhead boy. Si hivyo tu, Tutakusimamisha shule mpaka pale uchunguzi utakapokamilika na sisi tujiridhishe. Hivyo basi, kuanzia muda huu wewe na rafiki yako naomba tokeni, nendeni darasani mkachukue mabegi yenu mje mpitie barua za kuachishwa shule.
I received these letters from Sajedan. Take. You have to go.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Najua tunapitia wakati mgumu kwa sasa, lakini tumuombe Mungu azidi kututia moyo, azidi kututia nguvu. Ni kipindi kigumu tunachokipitia kwa sasa kwa sababu ya tumeondokewa na mpendwa wetu, lakini Mwenyezi Mungu ndiye mfariji wetu. Mwenyezi Mungu ndiye anayeweza kutuondolea ya majonzi yote tunapoliitia jina lake. Haleluya.
Amen.
Hivyo katika Biblia yetu tunasoma Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi ule wa 4, na unasema: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitopungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa. Gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Haleluya, wana wa Mungu.
Sorry. Edgar, unaitwa ofisini na second master.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo tunaenda kusifu. Hivyo tutaenda kusifu. Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Oh, ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Mfariji nyakati zote, nani?
Nani kama wewe?
Oh, ni nani?
Barua yako tumeiona, lakini hatupo tayari kufanya unachokitaka kwa sababu tayari tumeshakuteua wewe kuwa head girl. Hivyo hatuwezi kumteua mtu mwingine tena aichukue nafasi yako, kitu ambacho hatuwezi kufanya.
Kila napomkumbuka Ibtisam napata machungu sana. Mimi siwezi kukaa kwenye hii nafasi. Naomba mnitoe. Mimi siwezi. Madam Sajeda, naomba mnisaidie kwenye hilo. Mimi siwezi kuvumilia hata kidogo kwa mambo mazuri yote alinifanyia Ibtisam. Napitia wakati mgumu sana.
Kendi, kuwa mwanamke ni kitu kimoja, lakini kuwa shujaa hicho ni kitu kingine. Mimi naamini wewe ni shujaa. Just imagine Wewe ndio ungekuwa rais wa nchi hii na umefiwa na mtu muhimu sana katika maisha yako. Hivi ungewacha urais kwa sababu umefiwa na mtu muhimu? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sisi tunaamini wewe ni shujaa na unaweza ukaitendea vyema nafasi uliyokuwa nayo. Sisi kama walimu, kazi yetu ni kuandaa viongozi wajao. Hiyo situation unayopitia inakukomaza wewe kiakili, lakini kifikra. Itakuandaa kuwa kiongozi bora kwa sababu zipo hali utakazopitia katika maisha yako. Naomba uende darasani.
Ona mimoyo puma, mapigo yameshindwa kudunda, yamesimama mama. Unazania ni nini kitachotokea? Swatani zikaona kwenye bahari ya mapenzi nashindwa kuelea, mwenzako nimezama, mikifaranga we mwewe, usinache mwenyewe nita hali nitasherukani wa ubavuni, nyonga sabuni nikamwita
Masarafina,
Abe.
Mimi nimekuita hapa na jambo moja tu. Mimi najua pale kwa mume wako umerudi, lakini hukurudi kiheri, wewe umerudi kishari. Mimi hilo nalijua. Hivi unavyomhukumu mtu kuwa chizi, hivi hujui kama dhambi zako unabeba wewe? Ningekuomba kitu kimoja, pale ulipofikia kile kitu, naomba kafukue ili mume wako akae sawa. Masarafina, yule ni mumeo. Hata mtoto mdogo anakuzidi akili wewe. Ina maana anakutuma kitu nao unaenda kufanya. Usishikiwe akili na mtoto mdogo, mkono kenyewe haukatwi. Au nikwambie tu, unapomgeuza mtu kuwa chizi, madhambi yake yote unabeba wewe, kwa sababu wewe sio Mungu. Mwachie Mungu mwenyewe atamhukumu. Na ukija kuhukumu wewe, utakuwa umebeba nafasi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mtoa hukumu wa yote. Na kuomba Masarafina, mwonee huruma mmeo, yule mwanaume wako.
Belinda, nafikiri tushazungumza vitu vingi sana. Kwa sasa nilikuwa natarajia majibu yangu.
Sajeda,
Yes.
kifupi unachokitaka kwangu hakitakuwa na hakiwezi kutokea.
Lakini Belinda, mimi naamini wewe ni msichana mzuri, lakini kwa akili yangu nanituma wewe ni mwelewa sana. Sidhani kama kuna kitu ambacho ukielewi. Au nataka nizungumze maneno gani ili unielewe?
Acha nifikirie maisha yangu kuwa magumu, lakini siwezi kudeti na mwalimu ambaye amekuwa ni mchafuzi. Na sifa zako nyingi ambazo nazisikia kukuhusu. Alafu sitaki kuwa miongoni mwa mabinti ambao wewe umewapitia. Kwanza mimi na mtu ambaye nampenda tayari, hivyo siwezi kuwa na wewe. Hicho kilichopo akilini mwako, hebu jaribu kukitoa.
Ni sawa kama una mtu ambaye unampenda, lakini sijajua ni kwa nini unataka kuniingiza mimi kwa vitu ulivyovisikia kwa watu wengine. Hupaswi kunihukumu kwa historia ya mtu mwingine. Mimi nafikiri utakuwa umenielewa. Acha nikupe nafasi unifikirie zaidi.
aha aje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  ndio
Wewe unafanya nini hapa?
Mganga Mungu acha wadui, ndiyo pekee utoka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua ila uchukui.
Anaenda darasani. Nenda.
Ola lo lo lo, ola la la, aya, lo lo lo, ola la la la, lo lo lo, ola la la, lo lo lo, ola la la la, oh, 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 la la la, la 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 la.
Wewe ndio unayetafuta haya.
Wewe mbona ni tamu sana, au kwa sababu umetia mate yako?
Hapana, hiyo ndo ladha yake.
Wewe utaimaliza hiyo.
Una shida gani wewe? Wepti, una shida gani? Una shida gani?
Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui, ndiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua wala uchukui. Mganga Mungu wacha uadui, ndiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua